Na hivi sasa basi habari tulionao ni kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababisha ukame Afrika Mashariki, sio tu hatari kwa binadamu bali pia kwa wanyama pori. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa linalosimamia uhifadhi wa vyanzo asili duniani IUCN, nyani aina ya mbega weupe na weusi ni miongoni mwa wanyama walio hatarini kutoweka. Ingawa bado wanapatikana katika maeneo mengi ya Afrika, idadi yao kamili haijulikani. Amina Chombo amezuru baadhi ya maeneo yanayotumiwa kuhifadhi aina hii ya mnyama na hapa anatuarifu.
Mbega mweusi na mweupe, kwa kimombo Angolan colobus, ni wanyama katika jamii moja na tumbiri. Wanapendelea kuishi kwenye misitu inayopakana kando kando mwa mito pwani za Afrika Mashariki. Mbega hawa hupatikana katika misitu mingi ya asili. Misitu ya kitamaduni maarufu kaya, pwani ya Kenya, inatumiwa kuhifadhi mbega. Mfano ni msitu huu wa Kaya Mswakara katika jimbo la Kwale, zaidi ya mbega 80 wanahifadhiwa hapa. Ingawa bado wanapatikana katika msitu huu, shughuli za binadamu pamoja na kiangazi kinahatarisha maisha yao.
Mazingira yetu, msitu wetu, kwa kweli kiangazi cha jua kimeharibu msitu. Kuna sehemu imeharibika na kuna sehemu ni nzuri, na kitu ambacho ilisumbua sana mpaka msitu sahihi unaumia ni enzi zile ama kulikotokezea wakati wa corona. Kwa kweli watu wengi walikuwa kwa vibaruani kwao, lakini waliweza kufutwa kule na wakarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndio wakaanza kudili na msitu, wanakata kwa sababu wapate kibaba cha unga.
Uhifadhi wa mbega unatoa fursa ya kutunza miti asilia. Shirika la uhifadhi mbega Diani Colobus Conservation kwa miaka miwili sasa linaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi katika shule 9 zinazopakana na msitu huu kuwahifadhi wanyama hao. Mradi huu unadhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu miradi ya maendeleo UNDP kupitia programu ya miradi ya ruzuku ndogo ndogo.
Misitu ya kaya ni miongoni mwa zile sehemu muhimu sana katika uhifadhi wa wanyama hawa. Si colobus tu, pia kuna miti ambayo inakuwa rare, haipatikani, inapatikana katika hizi kaya. So ilikuwa na umuhimu mkubwa kwetu sisi kuingilia kati. Colobus wanajulikana kama forest indicators. So ukiona kuna big troop ya colobus, that means there is a healthy forest around. Colobus wako katika hatari ya kuangamia kwa sababu wao wanategemea sana chakula cha miti. Monkeys wengine wanakula hata chakula cha binadamu, lakini colobus strictly wanakula miti, sana sana miti asili, wanakula majani, maua na matunda.
Mataifa makubwa duniani yakiendelea kujadili hatua bora za kupunguza kiwango cha joto duniani, wanafunzi hawa wanatumia mafunzo waliopokea kuendeleza upanzi wa miti, japo juhudi zao zinahatarishwa na kiangazi kinachoshuhudiwa Kenya.
Wanafunzi wenzangu wapate kupanda miti wala wasikatekate ovyo ovyo, kwa maana miti ndio pahali panapoishi hao wanyama pori. Wanyama pori ndio wanatuletea sisi foreign exchange katika Kenya yetu.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.